Moyo wangu tulia, sikilize Mungu atakachokuambia. Amesema yeyote ajaye kwangu sitomtupa, atakuwa mali yangu. E moyo tulia, e moyo sema na Mungu, e moyo tulia, e moyo sema na Mungu.
Oi, mambo vipi? Mimi naitwa Ankopaul, tupo ndani ya ubabe wa show moja tunaizungumzia Gospel Map, na leo kama kawa dawa nipo na AsteriaJohn, the beautiful lady. Ra, unadhania mchezo? Tuko live bana. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu ya Paul J Paul. Mambo mazuri bado yako mengi, interview kibao, bila kusahau zile matukio mbalimbali ya waimbaji tunayakuta pale. Hili ni chimbo namba moja pekee ambalo linakupa story nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili ambazo zimetokea katika anga la kitaifa na kimataifa. Sasa leo pia AsteriaJohn kwenye ramani ya gospel. Mambo vipi?
Poa, mambo safi.
Uzima umejaa. Bana Asteria, kwanza umependeza.
Asante, asante sana.
Umependeza, umependeza. Asteria, hivi umeshaolewa?
Hapana, bado sijaolewa.
Tunafeli wapi? Eh?
Ah, bado na mgoja Bwana.
Hivi swala la kuoa ni la Mungu? Yaani kwamba kwa sababu moja kati ya kitu ambacho inasemekana kwamba, lakini na hichi tumeprove labda kwamba mmekuwa kama mnawakazia sana watu ambao wanatuma maombi.
Yeah, hapana.
Oi, wazee, si mnaacha comment hapo, anataka kubisha, amtolewagi nje.
Tuwakazi hivi.
Inasemekana kama vile mnaangalia sana kwamba mpo, lakini mnawatolea sana watu nje kwa kuamini kwamba kila kitu ni mpaka tumpe Mungu nafasi, alafu baada ya Mungu kuzungumza ndio tunampa nafasi yeye, lakini tunasahau pia kwamba suala la kuchagua ni la kwenu, alafu majibu au matokeo yanatoka kwa Mungu.
Tunampa Mungu nafasi. Mungu ana nafasi, anaweza akakuongoza kufanya hiki, kumpata mwenza. Kwa hiyo tunampa Mungu nafasi.
Hivi kuna tofauti ya kuolewa na kwa maana yake sasa hivi Asteria hayupo kwenye mahusiano.
Yes, sipo kwenye mahusiano.
Yamkini hata anko akatuma
Sio mbaya, sio mbaya.
kwamba Asteria hayupo kwenye mahusiano.
Sipo kwenye mahusiano.
Oyo, wana gospel mmesikia hiyo? Na wale watu wangu wa nguvu. The door is open. Tunatuma maombi tu. Namba si zipo hapo? Tawawekea hapo. AsteriaJohn ndani ya the best show naizungumzia Gospel Map na Ankopaul.
Yes.
Live tupo na maisha. Asante sana pia behind the camera Vani Graphics akiwa anahakikisha kabisa show inakuwa na muwako fulani hivi wenye ubora wake kabisa. Kwanza umewaka, umependeza binafsi, nikupe shout out kwenye hilo hapo. Even that kumekuwa na mabifu sana kwa waimbaji wa nyimbo za Injili sana, mkiamini kwamba ndio njia mojawapo ya kutoboa.
Injili ni mojawapo ya kutoboa.
Beef sana.
Si
Asteria na mtu fulani, fulani na fulani. Bado beef la wewe na mtu fulani bado.
mimi sina hizo bifu za mimi na mtu fulani. Hapana.
Pengine what's wrong?
Na
Yaani kwa nini? Kwa sababu mimi naamini unapokuwa unafanya vizuri pia kuna vita vinainuka. Asteria ni kipaji ambacho kimekuja kwa kasi pap. Sijui kama tunapatana vizuri. Chap. Alafu amnaga tu, yani maneno, hakuna maneno tu. Yani au kwa sababu ni wa kike, kampani kubwa ambao anapewa na kampani kubwa anapewa na wanaume. Mtu ambaye anafikiri hivyo unaweza ukamjibu kwa maana gani?
Mimi katika mziki wangu sijapushiwa na wanaume. Mimi mwenyewe nimejipushi mimi mwenyewe, pia familia yangu inanisapoti kwa kiwango kikubwa sana katika mziki wangu wa Injili. Kwa hiyo sijapushiwa na mtu kwamba eti nafanya kwa sababu ya mtu fulani yuko nyuma yangu ananisogeza kufikia yani malengo fulani, hapana. Familia yangu, mimi mwenyewe nafanya kazi na jipushi mwenyewe.
Sawa, tuna face camera Asteria, tusisahau sana kamera of course. Sawa, tunaendelea kama kawaida. Asteria, tuje hapa. Moja kati ya kitu ambacho mi naamini kwenye gospel kinaweza kukufanikisha ni kufanya kazi na producer mkubwa. Umepata kibali cha kufanya kazi ndani ya lebo kubwa naizungumzia Apex Music. Apex Music ina manage AsteriaJohn au AsteriaJohn anafanya kazi na Apex tu?
Mimi nafanya kazi na Apex na nimepata kibali. Pia namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na Apex Family. Ni watu ambao nimefanya nao kazi vizuri na wameniinua kwa kweli katika huduma yangu ya uimbaji Kuna malengo ambayo nimetarajia kuyafikia na namshukuru Mungu Apex Family wamekuwa ni sababu sana sehemu yani ya kuniinua katika huduma yangu ya uimbaji.
Mario au Harmonize wa Bongo Flava anaomba kufanya collab na AsteriaJohn. Jibu lako la kwanza kabisa utakalompa ni jibu gani
Akiomba kufanya kazi na mimi, kazi ipi yani Bongo Flava au ni kazi yani nafanya naye Injili au nafanya naye Bongo Flava?
na Asteria? Okay, nani gospel nikiwa namaanisha muziki wa Injili.
Muziki wa Injili. Tunamtukuza Mungu.
No shida au vipi? Kazi kazi. Hivi
Tunamtukuza Mungu, tunafikisha ujumbe kwa jamii.
Goodluck Gozbert alipewa sharp sana na moja kati ya hatua kubwa inazungumzia Tigo Fiesta. Tigo Fiesta ilimpa shavu, akapanda kwenye jukwaa, akapiga injili yeye kama yeye na watu wakamkubali sana. AsteriaJohn, jina lako linatokea, linakuwepo kwenye mmoja kati ya waimbaji ambao watakwenda kutumbuiza ndani ya Tigo Fiesta. Asteria anakubali au Asteria anakataa?
Inategemea nafikisha ujumbe wa namna gani, naenda kutumbuiza mwimbo wa Mungu, wa kumtukuza Mungu, ama naenda kutumbuiza Bongo Flava. Kama ninaenda kumtukuza Mungu, pia kwa sisi ambao tumeokoka, kuna namna vile ambavyo unaweza ukaifikia jamii. Unaenda kumshuhudia mvuta bangi, inatakiwa yani ujifanye kama vile na wewe bangi unazipiga kweli kweli. Akikuangalia sema kumbe huyu ni mwenzangu. Kwa hiyo katika ile namna ambavyo utakuwa unaongea naye yule mvuta bangi, unamshawishi, unaweza pia ukajaribu kuact kuvaa kama vile ambavyo yeye anavaa, ukapiga zako mlegezo, ukachana zako suruali, kumbe wewe nia yako ni kumuokoa na kumkomboa kutoka kule aliko. Kwa hiyo inategemea hiyo fiesta ninaenda kuwahubiria watu neno la Mungu. Unaweza ukaenda katika mazingira fulani fulani hivi kwa ajili ya kuwaleta kondoo wa Bwana. Kwa hiyo unaenda kufanya kazi ya Mungu, ila unategemea kabisa kuna matunda ambayo nitayapata, ninaweza nikamwokoa yule mtu kumtoa kule alipo, pia nikamleta katika kazi ya Mungu.
Hapana. Nimependa hiyo. Nimependa. Oi. Nimependa sana. So design kama gospel sasa hivi mnaipeleka peleka tu jinsi mnavo yani jinsi mnavyotaka ninyi. Hii lugha ni alisema mtu mmoja ambaye namweka jina kwenye bracket. Alizungumza hiyo kwa maana gani? Kumekuwa na aina yenu ya uvaaji, nikiwa nazungumzia mavazi, haina utukufu. Wakatajwa watu, naweka kwenye bracket. Lakini tuje kwenye hili kwamba masuala ya uvaaji, lakini mionekano yenu inaonyesha kwamba ninyi mko upande wa pili, gospel mnavamia tu. Hii inakaa vipi?
Kwamba gospel tunavamia. Pia mavazi, kwa upande wa mavazi, kwa sisi ambao watu tunamtumikia Mungu, kwanza tunatakiwa tuwe tofauti na wale watu ambao hawamtumikii Mungu katika muonekano, katika kuvaa kwako. Yaani mimi hivi kuvaa kwangu tu kuna ashiria kabisa, mtu akiniangalia atajua huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo kuvaa kwangu mimi kunaweza pia kukamvuta mtu kutoka duniani kule kuja kwa Mungu.
Of course tumeipata hiyo. Tuko na AsteriaJohn Uncle Paul kama kawaida. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe hapo chap kwenye channel yetu ya Paul J Paul. Tuje kwenye mafanikio ya kimuziki. Mafanikio yamekupa muziki wa Injili umekupa mafanikio yoyote mpaka sasa hivi? Au tunatumia tu gharama zetu alafu hatuoni matunda?
Nachoweza kuzungumzia kwamba mafanikio katika mziki wangu wa Injili ni mafanikio mengi ambayo nimepata katika mziki wangu wa Injili. Katika yani kimwili pia na kiroho nimejengeka mwenyewe binafsi. Pia ni mafanikio mengi ambayo nimeyapata katika uimbaji wangu. Nimekutana na waimbaji wakubwa, nimekutana na watu wengi, yani tumefanyika kuwa yani familia ya Mungu. Watu wengi nimekutana nao, hata wewe nimekutana na wewe katika muziki wangu wa Injili.
Of course.
Kwa hiyo najivunia hilo.
Haya bwana, asante sana. 2020 hapa tumeona kuna baadhi ya waimbaji wamefanikiwa kwa wanaandaa zile concept wenyewe, na kupa mfano kama Paul Clemens alikuja na ile Awetua. Tumemwona pia bwana mdogo, namzungumzia Renald Nixon wa Mwanza, pia amekuwa mfano. Mwezi wa 7 anakwenda kufanya launching ya event yake ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka. Kwa wewe hapo
Kitu ambacho nimejipanga nacho 2020.
tunakujaje kitofauti na 2020? Au corona ishatuharibia?
2000 Corona haijatuharibia. Corona imeshapita hiyo. Kwa kazi ya Mungu inasonga mbele.
Of course.
2020 mi nimejipanga kufanya vitu vingi vizuri.
Nimejipanga kwanza kuachia nyimbo nyingi, audio pia na video. Nina malengo ya muda mrefu pia nina malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni kuandaa nyimbo za audio na video. Pia malengo yangu ya muda mrefu, namuomba Mungu anisaidie nije kuwa na studio yangu kubwa ambayo inaweza ikawasaidia kuinua mziki wa Mwanza pia na nje ya Mwanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo natamani kuvifanya, bado naendelea kumshirikisha Mungu na naamini atanisaidia.
Sifa tatu za mwanaume ambaye anapaswa kumwoa AsteriaJohn.
Sifa eh?
Tatu tu.
Sifa ya kwanza ya mtu ambaye
Angalia kabisa kamera pale wakuone vizuri. Sifa tatu. Anakuja kuzifungua. Tatu.
Sifa tatu ambazo mtu ambaye anatakiwa kuja kuwa na mimi, kwanza awe ni mcha Mungu, ameokoka, tunaifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, mtu ambaye atasimama na mimi katika huduma yangu.
Sifa ya kwanza. Sawa. Hiyo ni moja hiyo bado.
Hiyo ni moja. Bado na hesabu moja ambaye atanisapoti katika huduma yangu, kunitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine.
Sawa
Yaani tutamtukuza Mungu kwa pamoja, mimi, yeye na watoto wangu. Sifa ya pili, yani awe mrefu hivi kama wewe.
Sawa, kama anko, kama mimi.
Kama
Hiyo ni sifa ya pili.
awe mrefu.
Sawa.
Sipendi black sana, napenda awe na kachokoleti fulani kama wewe.
Mweupe mweupe kama mimi pia. Oye, twende sifa ya tatu.
Zimeisha hizo, zimeisha.
Okay. Tatu chocolate. Au vipi?
Zimeisha.
Anko bana, mimi nimetisha, nimewawakilisha wale ndugu zangu. Kwa hiyo ngoja mimi nitatuma maombi hapa. Tujitahidi tuendeni spidi ya hatari. 2020 tuje kwenye hapa. Hivi tu, kabla ya kujibu hilo la 2020 project ambazo uko nazo na launching ya nyimbo zako pamoja na event mbalimbali. Unatamani kuona mtoto wako akiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Sana. Yaani natamani mwanangu awe mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili. Kama ni msichana natamani awe mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili. Pia kama ni mvulana natamani awe jukwaa, yani ni askofu wa maaskofu, yani mtumishi wa Bwana mkubwa sana duniani.
Oi, big shout out ya nguvu sana bana hapa. Unasogelea kamera utupe ya kapera, alafu uje utuvunjie 2020 project zako na mambo mengineo mengi mengi mengi.
Nimechoka kusikiliza ya watu, wanaweza kusema wapendavyo, wanaweza kushusha chini kwa maneno yao, wakufanye udhalaulike kwa vijembe vyao, tena waujui undani wako, hawaijui mipango ya Mungu. Neno ambalo ninapenda kuambia rafiki zangu mnaonitazama muda huu, ninawapenda sana, ninawathamini sana, pia ninahitaji ushirikiano wenu ili kuweza kufanya kazi yangu vizuri. Nahitaji yani tufanye kazi kwa pamoja, ninahitaji ushirikiano wenu, nahitaji maombi yenu, pia ninakubali ushauri, kushauriwa. Ninawapenda.